Damu ya Yesu haizuii temporary. Damu ya Yesu inaondoa mauti kabisa. Hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo mauti inaweza kukaa kwenye sufuria. Tukasoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 4:40, wana manabii wanaona mauti wakati chakula kimewekwa, saa ya kupakua. Sikiliza, mauti ilikuwa kwenye sufuria masaa yote, lakini kwa nini saa ya kupakua ndipo wana wa manabii wanafunuliwa mauti? Tafsiri yake ni kwamba mauti unaweza kukaa ndani yako, lakini inasubiri saa na wakati uliopangiwa. Ndio maana yule mtu alipoenda kuchoma matango pori, tayari ashachoma mauti, ameibeba, lakini hakuna nabii aliyeiona. Akaja nayo akayapika kwenye sufuria nusu saa ama lisaa, yanachemka, lakini mauti ilikuwa inasubiri wakati wa kula. Ndio maana ukisoma ile Biblia inasema wakati wa kupakua mauti ndio ikaonekana. Maana yake nini? Maana yake Mkristo anaweza akawa anatembea na mauti ndani yake, lakini imekaa, sio kwamba ni salama. Wakati mwingine unakuja kanisani, tunafanya maombi, unarudi salama, hakuna kitu chochote ndani yako, hakuna manifestation, unajiona kwamba uko salama. Tunaomba, unajiona kwamba uko salama, kumbe hauko salama. Kuna saa inakutegea, kwa sababu mauti mchawi anapoitupa huwa inaenda kwa muda wake. Kwa hiyo kama muda wake haujafika, haiwezi kuleta madhara, inasubiri majira. Ndio maana mtu mwingine anaweza wachawi wakamloga, wanataka kumuua. Kumuua mtu ni kazi, hata kama hajaokoka. Wachawi lazima wakae sana, yaani hata kama hajaokoka, yaani wa kawaida, lazima wajiite, wajikusanye. Na wengine hawajaokoka lakini hawalogeki, wako watu namna hiyo, yaani yeye haombi, haende kanisani, halogeki. Manake Mungu naye, shetani anasubiri wakati wa kumtegea mauti, na Mungu anasubiri wakati yule mtu atamtumikia. Kwa hiyo ni kama Paulo. Paulo alikuwa muuaji. Paulo aliwatesa wanafunzi wa Yesu. Hakuna mtu aliyekuwa katili, alikuwa anaitwa Sauli. Lakini Mungu alikuwa anasubiri saa ya kukutana naye. Kwa hiyo kama mauti ilijificha kwenye sufuria, maana yake mauti inaweza kukaa mahali popote, yaani sehemu yoyote unaweza kutembea nayo ikisubiri saa, season. Kwa hiyo nimewaambia ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa majira, season, hauendi kwa time, real time. Kuna Kronos na Kairos. Kronos ni saa ya ukutani kama hii, hapo ni saa 1 kama na dakika 17 hivi, baada ya saa 3 itakuwa imeisha. Hiyo inaitwa Kronos. Lakini wachawi ama ulimwengu wa roho hauendi na Kronos, unaenda na kitu kinaitwa Kairos. Kairos pia ni saa, lakini Kairos ni saa ambayo inaenda kwa majira, season. Yaani wanaweza wakasema ikifika nyakati za Christmas, ndio maana kuna familia ukichunguza misiba yenu huwa inatokea wakati wa sikukuu, Christmas au Pasaka. Familia zipo nyingi sana, hazijui